Kupitia ukurasa wa Twitter wa rapa kutokea nchini Marekani, Tauheed Epps almaarufu kama 2 Chainz aliweka Twitter ambayo iliashiria kwamba muda si mrefu ataachia albamu yake ya mwisho na itakuwa ndo albamu ya mwisho kwenye mziki. Albamu hiyo haja announce inatoka lini ama itaitwaje, lakini 2 Chainz kupitia ukurasa wake wa Twitter aliweka tweet ambayo ina ujumbe unaosema "This gonna be my last trap album, comma enjoy." Hivyo ndivyo ambavyo 2 Chainz aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, lakini kama nilivyokuambia 2 Chainz hajaweka wazi kwamba albamu hii yake ya mwisho itatoka tarehe ngapi na watu wataijua albamu hiyo kwa jina gani. 2 Chainz albamu yake ya mwisho kuiachilia ilikuwa inaitwa So Help Me God ka Novemba 13 mwaka 2020 chini ya record label ambayo inamsimamia ya Def Jam. Albamu hii ya mwisho ya 2 Chainz So Help Me God kwenye chati za album duniani Billboard Hot 200 kwa kushika nafasi ya 18 Novemba 28 mwaka 2021. So unaona maajabu albamu hiyo ilivyofanya vizuri kabisa. Albamu nyingine ya 2 Chainz ambayo ilishai kufanya maajabu makubwa kabisa kati ya album sita ambazo 2 Chainz kwenye career yake ya muziki anazo ni album nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Rap or Go to the Rig ambayo ilishika nafasi ya kwanza pia kwenye chati za Billboard Hot 200 March 13 mwaka 2019. Kama ulikuwa hujui bwana, album hii ilitoka March 1 mwaka 2019. Ni siku chache tu tangu imeachia albamu hii ikaweza kufanya vizuri kwenye chati za Billboard Hot 200. Pia moja ya vitu ambavyo 2 Chainz anajivunia ni ile album yake ambayo alitoa mwaka 2013, Boat Part 2 Me Time. Hivyo ndo ambavyo albamu ilikuwa inafahamika, lakini ilishika pia nafasi ya kwanza kwenye chati hizo. Based on True Story 2012 mwezi wa 9 tarehe 1, albamu hiyo ndo iliweza kufanya vizuri pia, iliweza kushika nafasi ya kwanza pia kwenye chati za Billboard Hot 200. Pia 2 Chainz bana, kwenye career yake ya muziki amefanya maajabu mengi sana, ukiachana na album sita ambazo ameziachia, kama nilivyokutajia hizo album, baadhi ya albamu hizo, ila albamu yake ya kwanza 2 Chainz kuiachilia kwenye career yake ya muziki ni hapo ambayo nimemaliza kukutajia, Based on True Story, Boss Part 2 Me Time iliyoachiliwa Septemba 10 mwaka 2013, ikafuatia ColleGrove ambayo ilitoka mwaka 2016, Pretty Girl Like Trap Music 2017 Juni 16, Rap or Go to the Rig March 1 mwaka 2019 albamu hiyo ikatoka, na albamu yake ya mwisho So Help Me God As I Told You, hii ndo albamu yake ya mwisho kuitoa mwaka 2020 mwezi Novemba tarehe 13. Epps mwenyewe pia ana collaboration album. Hizi ni album ambazo wasanii wanashirikiana. Kama unavyoelewa vizuri kabisa, Chris Brown aliannounce kuja na album ambayo ameshirikiana na Drizzy Drake. So vitu kama hizi hapo, watu wasanii wawili wanashirikiana au record label inampa mtu afanye jambo kwa ajili ya wao, watakuwa ni kama ushirikiano. Ya mwisho kutoka kati ya hizo collaboration album ni ColleGrove 2 ambayo alishirikiana na Lil Wayne, yeah man, No Face No Case ambayo ni walishirikiana na The Real University, ilitoka mwaka 2020 Februari 7. So kama we ni shabiki wa jamaa huyo ambaye mpaka sasa ana mixtape 10, EP 4, album 6 na collaboration album 2, single track zake zikiwa ni 86. Kati ya hizo 86 single, nyimbo zake mwenyewe ana video music 62 kwenye career yake ya muziki. Hata hivyo, 2 Chainz akiachia albamu hii itakuwa ni albamu yake ya saba kwenye career yake ya muziki. Hii ni U-Updates, mimi naitwa Grand Peace Raphael.